Shalom, shalom, shalom. Mko na amani? Pia mimi niko na amani. Ndio maana nimekuja tena ili tusemezane. Hapa kuna andiko ningetaka tufafanue, na si tufafanue kwa maneno yetu. Hakuna kitu tunafaa kuongeza kwa scriptures as long as zinapelekana na ukweli. Ukweli ni mgani? Ukweli wa Injili na ukweli wa sheria. So na hii ni andiko ambalo wahubiri wengi ambao wanaambia watu wanawapeleka mbinguni, of which sijui hata ni mbingu gani. Okay. Theme yetu ama topic yetu tutagaidiwa na kitabu ya John 14:6, Yohana 14 mstari wa 6. Hiyo ni andiko ambalo linajulikana sana na linatumika sana na wahubiri, lakini ukimuuliza zaidi ni nini hiyo andiko linamaanisha, anaanza kukupea porojo. Hebu kwanza tusome hilo andiko. Ni Yesu alikuwa anasema, na Yesu kusema maneno ni ya ukweli. Penye alikuwa anasema hakuwa anaongea hivi hivi, alikuwa anajua chenye alikuwa anaongea. So akisema yeye ni mwana wa Mungu, anajua chenye alikuwa anasema. Akisema Baba ni mkubwa kumuliko, anajua chenye alikuwa anasema. Akisema, kwa sababu kusema Baba ni mkubwa kuliko, that means they are not equal. Alikuwa anajua chenye wanasema. Na akiita Mungu baba wake na akiashiria ni baba yetu pia yeye, alikuwa anajua chenye alikuwa anasema. Akimaanisha his father as begotten. Yani akimaanisha, andiko likisema he's the begotten son, ye Mungu alishuhudia hapo John 3:16. Yesu akimuita baba na akisema hakuna mtu mwingine ataienda huko juu ama ashaienda huko juu isipokuwa tu mwenye alitoka huko juu na ni Yesu. Anajua chenye alikuwa anasema. Sasa juu kuna hii andiko linatumiango sana kwa makanisa, kwa ni mijadala, lakini hamtakangi kufikiria Yesu anasema aje. Hebu tusome andiko ndo tujue. John 14:6. Jesus told John 14, ama tuanze mstari wa kwanza juu hata maana iwezi potea. Msiseme tunaanzanga mstari, tunasoma somanga mstari moja. Tuanze 14 tufikishe hapo 6. Nasoma na Kiingereza ni John 14 verse 1 to 6. Don't let your heart be troubled. Trust in God. Anasema aje kwanza? Trust in God and trust in me. You trust in laws and you trust in Injili. There is more than enough room in my Father's home. If there were not so, would I have told you that I am going to prepare a place for you? When everything is ready, I will come and get you. So I will come and get you so that you will always be with me where I am. And you know the way to where I am going. You know the way to where I am going. Sasa Yesu anawaambia na bado wako huku ati wanajua njia mahali anaenda. Sasa kusema na wanajua njia mahali anaenda ni kusema nini? Kwa sababu walikuwa pamoja na wao, Yesu amewaambia nyinyi mnajua njia kwenye naenda. Na njia yenye Yesu anaongelea hapa si ati ni njia, kwa sababu Hatujaiona highway inatoka hapa iende mbinguni. So hiyo si njia ya physically. Na amewaambia ati mnajua njia. Kuna mtu akachanganyikiwa hapa. No, we don't know, Lord. Thomas said, we have no idea where you are going. So how can we know the way? Swali limeulizwa hapo. Sikia Yesu venye alijibu. Thomas alisema, hatuna idea, hatuna, wallahi hatuna. Yesu akajibu hii majibu. Na si njia physical alipeana ati barabara ya kwenda Nakuru hadi Nairobi ama Kisumu hadi Dar es Salaam. Hapana, sikiza venye alijibu. Jesus told him, I, sisemi mimi, ni Yesu alisema, I am the truth. Si ndio? And Jesus told him, I am the way, the truth and the life. No one can come to the Father except through me. Hakuna mtu yeyote anaweza ingia kwa Baba ama anaweza rithi ufalme wa mbinguni. Sorry, ufalme wa milele kama hajapitia kwa Yesu. So nataka tuandareni. Yesu amesema yeye ndiyo njia, yeye ndio ukweli na yeye ndio uhai. Kwanza tuanze na neno la moja tu, tuanze kujua Yesu ni ukweli aje. Kwa sababu that's why unaonanga manabii wenye walikuwa hapo awali kabla Yesu akuje, hakuna mtu amewahi pinga kukuja kwa Yesu mwana wa Mungu. Manabii wote wenye walikuwa hapo mbeleni wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Wanajua aje? Kwa sababu walikuwa wanafuata chenye Mwenyezi Mungu alikuwa anasema. So hebu tuangalie tumepewa majibu tatu. He is the way, the truth and the life. Yesu ni njia, Yesu ni ukweli na Yesu ni uhai. Ukiwa na Yesu uko na uhai, ukiwa na Yesu uko na njia, na ukiwa na Yesu uko na ukweli. Na amesema kama una hizo, hata wewe huwezi jua kwenye Yesu anaenda. Na kama una hizo huwezi rithi ufalme wa milele, ama huwezi kuwa na Yesu. So kama utapinga hivyo, kama unapinga hiyo andiko, we jua wewe Yesu mwenye unafuata si mwenye alikuja pale Bethlehem in a certain village called Ephrathah. We jua uko na Yesu wako umejitengenezea. Tuingie kwa andiko, tuangalie the word truth. Yesu amesema yeye ni ukweli. Tuangalie ni nini inaashiriwa kama ukweli kulingana na maandiko, na ni Psalms 119 142. Sasa kama unajua umezoea kupinga maandiko, sasa pinga, lakini mi kitu ya maana ni ati ujumbe imekufikia, we umesikia, hata kama utakataa, hiyo ndo ya maana, kwa sababu I will not be hold guiltiness, sababu sikukuambia. Sasa choice is yours, na barabara ni mbili, you can choose life or you can choose death. Outcome ndo inakuambianga kama ulikuwa umechoose life ama ulichoose death. So ni Psalms 1 119 119 Tunaangalia about the truth. Ni andiko fulani nimeona hapa, that's why umeona nimenyamaza, na litatusaidia. Okay, 119 142, tuangalie tuone inasema nini ama inaashiria nini. Na tupende kujisomea maandiko. Tukipenda kujisomea maandiko, hao wakora hawatakuwa na take advantage. Ni wakora wao wamejaa kwa makanisa na misikiti. Na nitakuja kutengeneza video ya similarities between Muhammad teaching and Paul teaching. Hakuna mahali wanapoteana, ni kidogo tu. Juu wao wote ni wakora tu, na wenye wanawafuata ni wakora. So usiwahi pita msikiti ukienda kanisa, na wewe usiwahi pita kanisa ukienda msikiti. You are the same, ni venye hamjuani. So tuende to our main topic. Tunataka kuangalia Yesu akisema yeye ni ukweli ni nini. 142 inasema aje? Your justice is eternal. Hukumu ya Mwenyezi Mungu ni ya milele. And your instruction are perfectly true. Yesu amesema ni ukweli. Amesema God instruction are perfectly true. Na hiyo God instruction ama those instruction ndo zimegawanywa mara ngapi? Direct na indirect. Tutakuja kuangalia tukimalizia malizia. So Yesu akisema yeye ni ukweli, anasema God instruction is true. Na hakuna venye unaweza ingia mbinguni kama wewe si mkweli. Mkweli kwa kufanya nini? Kwa kufuata God instruction. Kwa sababu hizo ndo tumeambiwa ndio ukweli kabisa. Are perfectly true. Na unaweza angalia andiko lingine la kuthibitisha God instruction are perfectly true. Psalms 12:6. Naweza wasomea tu tukisonga. Psalms ama Zaburi 12 mstari wa 6. The Lord promises are pure. The Lord promises are pure, like silver refined in a furnace, purified 7 times over. Mwenyezi Mungu akipeana instruction anakuanga amezijaribu mara 7. Kama venye silver lazima ijaribiwe, ifanyiwe purification. Mwenyezi Mungu anakuanga amezipurify 7 times, na uko hapo ukikataa sheria za Mungu. Na Mungu alithibitisha na anazichunguza mara 7, ndo akikuja kupatia mwanadamu anajua mwanadamu anaweza fuata hizo sheria. Tuendelee na 143 inasema aje? Psalms 119. As pressure and street bear down on me, I find joy in your command. Ukifuata sheria za Mwenyezi Mungu pia amani inakujia hapo. Sikiza hapo venye inaendelea tunaambiwa as pressure and stress bear down on me, I find joy in your command. Wakati sasa yani nasikia I'm not alone, stress imenijaa, up and down zimekuja kwa maisha yangu. Nikiangalia God commands zinanipeanga furaha, kwa sababu kwa ukweli ama kwa Yesu kuna ahadi za milele, si ahadi kama za binadamu. Kwa mwana wa Mungu ama kwa Yesu, kwa sababu amesema he is the truth. He prepare you ama he affirm to you that there is eternal life ukimsikiza. Kwa sababu Yesu si ati ni mtu binadamu tu hivi saa hii penye yako, ati lazima ukuje upitie hapa na uende hivi kwa Mungu. Hapana. Yesu ni instruction zake Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuona.
Kwa sababu John 1:1 inasemanga, "In the beginning there was word, and the word was God." John 14, John 1:14 ndo tunaambiwa the word became flesh and dwell among us, and we saw the glory of, yani tukaona utukufu wa mwana ambaye ametoka kwa Baba. So through kufanyika ndio tuliona utukufu wa mwana ambaye ametoka kwa Baba, na hiyo ni neno lilifanyika mwili. Yesu hakuwa kama binadamu kabla hajakuja hii dunia, na Korani imekubali angel Gabriel alikuja akaambia Mariam ni neno. Angel ni kuleta, alileta neno akaliweka kwa ndani ya Mariam. Hilo neno likafanyika kuwa mwili na Yesu akazaliwa kawaida na akaishi with those people at that time for 33 years. Then Johana 17:5 anasema arudishwe into his own glory. Which glory? That word. Ndo sasa akikuambia yeye ni ukweli, anasema God instruction are true na zinakuanga purified seven times before ziachiliwe. Na uko hapo ukisema unafuata Yesu na sheria ujui, hiyo ni utapeli wa hali ya juu. Na wewe si Yesu unafuata, wewe unafuata Yesu wako mkora mwenye alitengenezwa na akina Paul na Mohammed. Tuangalie the next one. Tumeangalia about the truth, tuangalie the next word as life. Life in the same verse of Psalms 119 144 ama Zaburi 119 mstari wa 144. Psalms 119 144. Your laws are always right. Help me to understand them so I may live. Okay. So your laws are always right. Si ati ni right for once, always, continuous, always. Sheria zako light ni always light, ni za ukweli, ama kazi sikosei, sina Bible ya Kiswahili tuone vile ina translate hiyo, lakini light ni ukweli. Help me to understand them so I may live. Jesus amesema, I'm the way, the truth and the life. So if you want life, lazima ufuate God instruction, lazima ufuate Jesus in full, kwa sababu Jesus in full ndo alipeanwa pale na Moses na ndo alikuwa anapeanwa kwa manabii na akakuja kutestify about him kwa gospel yake, na hizo zote hakuna mahali zinapingananga. Lakini hizi vitabu zenye zilikuja akina Quran na akina letters, hizo ndo zinakujanga kuleta sarakasi na vituko. Yani, if you understand the law, you have eternal life. Example, okay, kama kuna sheria inaniambia ni mwabudu Mwenyezi Mungu pekee na Mwenyezi Mungu ni mmoja tu wa kweli, hiyo ni sheria yake Mwenyezi Mungu. So na tunajua nikiweza toka kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wa pekee wa kweli, niende kando tu kidogo, nianze kuabudu masanamu ama shetani ama the Illuminati or the devil worshippers, hawa ni contract mwakuanga mmeandikiana. So according to umri yenye Mwenyezi Mungu angekupea haikuangi hivyo, kwa sababu mna sign contract, wacha ni enjoy for 20 years nikuwe na mali, after that unaweza nichukua, you can take my body. Na hao watu wanakufa, na tunaonanga venye wanakufanga. Hawa hawakufangi kifo ordinary. Kwa sababu nini? Wametoka kwa sheria yake Mwenyezi Mungu, wameenda kwa njia zao wenyewe na wanaenda wakiangamia hivyo. The laws ama sheria, Yesu akisema I'm the life, anasema mimi ni sheria, Mimi ni sheria. Akisema I'm the truth, anasema mimi ni sheria zenye hamtakangi kusikia, mimi ni hizo hizo tu. Hey, kuna kazi. Na sasa akisema I'm the way, tuangalie kama zinapingana, kwa sababu Yesu si ati mtu utakuja, si ati atakuwa amesimama tu hivi kwa mlango, ati lazima upitie hapa ndani, ati uingie kwake hivi utokezee huko uende eternal life ama uende kwa Mungu. Hapana, ni kusikiza maneno yenye Yesu aliacha kama amesema. Na saa hizi hamtaki, mnasikia maneno ya Yesu mwenye alikuja na wa Nazarethi, mnaruka juu, mnaanza kusema sijui roho. Roho mgani? Tutauliza hadi Yesu roho ni nini hii wanashindanga wakiwika na wajui roho ni nini. Hebu kwanza tumalizie the way. Tumeona the truth, the life, tuangalie the way. Tuangalie kitabu inaitwa na kuwafahamu hiyo maneno ya the truth na kuwafahamu hiyo maneno about the life, kwa sababu tumeangalia ya kwanza the truth na tumeona ya pili the life. Unaweza fahamu na Psalms 19 ama unaweza confirm hiyo neno ukianza mstari wa 5 hadi wa 8. Oh, that my action would consistently reflect your decrees. Then I will not be ashamed when I compare my life with your commands. So if you want to do, yani kama unataka kuondoa shameful ama Kiswahili ni nini? Kama unataka kutembea na njia ambayo inafaa, njia ambayo huwezi ulizwa swali, start comparing your life and the commands of God ama the laws of God. Kwa sababu inasema then I will not be ashamed when I compare my life with your command. Ni nini naiba? Hapana, siibi. Nafanya usherati? Sifanyi. Nachukia binadamu? Sichukii. Hivyo ndo unafaa compare your life with God command. I learn your righteousness regulation. I will thank you by living as I should. I will obey your decrees. Please do not give up on me. So through obedience of God decrees, unajua mambo mingi sana. Na yani mawazo yako unajua, yani hata ukitembea kwa street unajua hakuna mtu anaweza kusimamisha kuanza kukuuliza maswali ya ujinga, ati ulilala na mke wangu aje? Ati wewe ndo uliiba aje? Kwa sababu ya nini? Uko na ukweli na uko na uhai, na huyo ni Yesu. Waislamu mmemkataa Yesu, Wakristo pia nyinyi mmemkataa. Si ati mna hiyo ni mdomo mnakuanga nayo juu Yesu mwenye mnahubiri si Yesu mwenye alikuja Nazarethi. Waislamu Yesu mwenye mnajua si huyo Yesu, ni mdomo tu mnakuanga nayo. Na tukikuja kufanya comparison similarity between Muhammad na Paul ama Islamic na Christianity, na tunalinganisha maneno ya hao watu kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu ama kulingana na Yesu venye alisema, Mungu venye alisema, mtajua you are the same. Mtajua hamna tofauti hata uwezi sahi. So ukijua hivyo usikuwa unapita msikiti ukienda kanisa, na usikuwa unapita kanisa ukienda msikiti, sababu you are like this. Mmeshikana tu hivi, na nyinyi ndio pembe mbili ambazo Revelation alisema, Christianity and Islamic. Juu hizo ndo, hiyo ndo dini kubwa, hizo ndo dini kubwa sana. Yesu akimaanisha yeye ndo the way, anajaribu kumaanisha aje? Akimaanisha yeye ndio njia.
Anasema aje? Tutaangalia kitabu ni ya Proverb 23, Proverb 23, Proverb 6:23, Proverb 6, Proverb 6 ama Methali 6 mstari wa 22. 22, 20, sorry, si 22. Proverb 6:23, 23. For their command is light, is lamp. For their command is lamp, and their instruction a light. Their collective discipline is the way to life. So hapa inaashiria aje? Na sasa kuna mtu atafanya nini? Wacha tuanzie hapo juu. Ukianza 21, the same same proverb 21, the same chapter 6 21. Keep the words always in your heart, tie them around your neck. When you walk, their counsel will lead you. When you sleep, they will protect you. When you wake up, they will advise you. For their command is a lamp, and their instruction is a light, and their collective measures, yani collective disciplines, is the way to life. So hapa ni sheria zinajaribu kuongelelewa, the God's commandments. Kwa sababu sasa kuna mtu anaweza kuja anasema hapana, hiyo hazikuwa zinaashiria mambo ya sheria zenye Mungu alisema. Kwani mzazi anaweza kupatia kama utakuja ufikirie na hiyo mentality yako, my son, obey your father instruction and don't neglect your mother instruction. Hiyo ni verse 20. Mzazi anaweza kupatia sheria gani kama hajafunzwa na Mwenyezi Mungu? Si generation. Sasa kama utafikiria na hiyo attitude yako, kwa sababu kuna watu wanapinganga tu ukweli tu wakiona tu. So mzazi atatoa wapi sheria? Wanaisraeli walitoa wapi sheria kama hawakufunzwa na Mwenyezi Mungu? Ujiulize hivyo before ukuje kusema hapana, hiyo si Mwenyezi Mungu alikuwa anasema. So hizo sheria ni Mwenyezi Mungu alifunza watu wafuate na zikuwe zikiachaniwa from generation to generation. Na hizo sheria ndo zimeambiwa aje, ukifuata sheria utakuwa na njia ya kupata uhai. Hapo 6:23. Ukifuata sheria utapata njia, utakuwa na njia ya kupata uhai. Na Yesu amesema yeye ndio life ama yeye ndio uhai. Kama hutaki kufuata sheria ama commandments, you don't have life. Hakuna haja tudanganyane, kwa sababu Yesu anasema yeye ndo sheria, yeye ndo sheria, yeye ndo sheria, kulingana na maandiko yenye tumeguza. So hata wenye walikuwa hapo kabla ya Yesu hawana excuse ya kusema ati wako wanajua Yesu. Kwa sababu ya nini? Sheria zilikuwa zishapeanwa na sheria tumeyafahamu ni Yesu. Na tukisema sheria ni Yesu ni aje? Tuangalie kitabu ya John. Yesu anajisemea mwenyewe, chenye Musa alikuwa anaandika huko ni mimi. Na hakuna venye unaweza kuja kwangu kama hujui chenye Musa alikuwa anaandika huko. Na hiyo kenye Musa alikuwa anaandika ni Yesu. Kenye alipatiwa na Mwenyezi Mungu, alipatiwa Yesu akiwa into his own glory as word. Hakupatiwa Yesu kama mtu hivi, alipatiwa Yesu kama neno. Mtu usiseme maneno yetu, kwa sababu Yesu anarudia yeye ndiyo sheria, yeye ndiyo sheria, yeye ndiyo sheria. Na uko hapo ukisema iliisha yote. Na hutaki kufikiria venye Yesu alisema, as long as unaona mbingu na ardhi, ujue sheria haiwezi isha. Hata kadota hakawezi ondolewa.
Hebu tuacheni mchezo. Na that's why saa hii dunia imekaa tu hivi venye imekaa tu. Yaani formless tu. Kulala njaa ni kitu lege ati inaweza kupata tu. Ugonjwa tu ni kitu inaweza kupata. Lakini tukirudi kwa sheria, hizo vitu kulala njaa, Mwenyezi Mungu atakuwa anapeana mvua kwa wakati. Saa hii mvua inakuja, umepanda, una kamvua kanakuja unapanda. Then wakati zimejitokeza hivyo, jua inakuja inagonga hiyo mimea yako. Wakati sasa mimea imemea na imekuwa useless, ndo mvua inakuja inanyesha. Hebu tufikirie kama we are not under curse. Na tukisema turudie Mwenyezi Mungu kwa sheria, si mimi munifuate, mimi sina kanisa, mimi si mhubiri. Na mimi sikwambii ukujange kwangu tuabudiange huko. Ni utii Mwenyezi Mungu ukiwa kwako nyumbani. Ufuate sheria zake Mwenyezi Mungu ukiwa kwako nyumbani. Kwa sababu kwa msikiti, kwa makanisa, hiyo ni utapeli na imejaa huko na ukora. Kwa sababu hawafuati sheria na hawafuati Injili. Ni wizi tu imejaa huko. Watu wanaporwa tu mchana. Si mchezo. Si mchezo. Turudieni Mwenyezi Mungu. Hii si masaa ya kuambiana ati ni utabari. Ubarikiwe kwa nini? Baraka zinatoka kwa kufuata sheria. Ukiangalia Deuteronomy inaashiria vizuri, ama uangalie ni Numbers 26, Deuteronomy 28 inaashiria kwenye baraka zinatoka na kwenye curses zinatoka. So tukiingia side ya baraka, curses zitatutoa wapi? Tukiingia kwa sheria, tufuate sheria zake Mwenyezi Mungu. Deuteronomy 1 up to 14, tufuate hiyo mambo, tutapatana na curses wapi? Hebu tufikirieni sana. Na hivyo tu ndo dunia itakuja kupona tukikubali kufuata sheria. Na hata mkikataa kufuata sheria, bora ujumbe iwafikie. Bora usiseme hukuwahi sikia. Bora tu usikie tu, hata kama ni fununu, ukiwa umepita jua mtakangi kusikia ukweli. We bora tu usikie kidogo tu ati sheria na Injili ndio zinapeana uhai. Ukisikia tu hivyo, hiyo inatosha. Hizo zingine, hiyo kesi ingine mtajibizana na Mwenyezi Mungu. So tukiangalia Yesu anasema aje? Mimi ndo sheria, mimi ndo sheria. Akisema I'm the way, the truth and the life. Anasema mimi ndo sheria, mimi ndo sheria, mimi ndo sheria. Utaniambia kuna mtu sasa ataruka, hapana Muislamu sasa hapa. Yesu hakuwa hapo wakati Musa alikuwa. Sikiza venye Yesu anasema. Yohana 5 mstari wa 46 hadi 47. If you really believe Moses, you would believe me. So kama unajua Musa, hata Yesu utamjua. Lakini kama hujui Musa, hata Yesu huwezi mjua. Kwa nini Yesu amesema hiyo maneno? Because he wrote about me. Musa aliandika kuhusu Yesu. Musa ni nini alikuwa anaandika hapo? Si ni neno alikuwa anaandika ambalo alipewa na Mwenyezi Mungu. Ni Yesu alipatiwa aandike in those tablets. Ni Yesu alipewa kama instruction aandike. Na Yesu ameconfirm his own words akisema, I'm the way, the truth and the life. Mimi ndo sheria, mimi ndo sheria, mimi ndo sheria. Na hakuna nabii yeyote, Isaia, Jeremia, nani wanakatana na sheria. Lakini hawa wajinga wamejitokeza hapa after Yesu amekufa, hao ndo wanakujanga akina Paul na Muha. Hao ndo wanakujanga wanajiletea vitu zao, wakijiita manabii, wakijiita watumwa. Watumwa wa nani? Ama mlitumwa na shetani mkuje mconvince world? Hebu tufikirieni sana. Tufikirieni sana, tufikirieni sana. Na kwanza ujue Yesu amesema hauwezi, hakuna venye unaweza kuja kwangu kama hujui Musa. Anasema, but since you don't believe in what he wrote, how can you believe what I say?
Kama uwezi trust ama uwezi amini chenye Musa alisema ama aliandika, utaaminiaje chenye Yesu anasema? That is a challenge to you Muslim and Christian. Juu mnarukarukanga hivyo mkiambia watu sijui nini, na hamfuati sheria, hamfuati Injili. Sasa tuulize Yesu, kweli kuna mtu yeyote anaweza kuja? Yesu ameconfirm hakuna mtu yeyote ataenda kwa Baba kama ana Yesu. Na ni kama ana Yesu aje? Kama ana sheria, kama ana sheria, kama ana sheria. Nyinyi mnasemanga ziliisha. Sijui ziliisha, nani aliwaambia ziliisha kama si shetani? Na huwezi kuja kwa Yesu kama Mwenyezi Mungu hajakupeana kwake. That's why Mwenyezi Mungu alipeana Yesu in his own glory to the people of the Israelites. Na Yesu alikuja akafanyika kama mwili kwa wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa na Yesu tayari, lakini hawakuwa na Yesu akiwa amekamilika. That's why Jesus anasema, I came to accomplish, not to finish. Enda ugugu jina accomplish na jina finish. Finish ni kumaliza, ni kuondoa. Finish that thing. Accomplish ni kitu ambayo tuseme kama ni maji ulikuwa umeweka kwa kikombe, unakuja kuijaza, lakini hujaondoa yenye ilikuwa, tuseme kikombe ilikuwa 3/4. Accomplish that cup with water. Ni kuweka hiyo kikombe ijae, lakini si kuambia uaccomplish ati ni unatoa 3/4 then unaweka quarter, bado itakuwa haijakamilika. That's why Yesu anasema to get eternal life is to know you, the only true God, and the one you sent, who is Jesus. To know true God, Mwenyezi Mungu alipeana yeye ni mpekee wa kweli hapo pale Sinai. Na ukimjua hivyo, ukijua Musa chenye alikuwa anasema ambacho alipatiwa ni Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu. Yesu akikuja akikuambia, anakuja kukuosha kwa akili yako. Sababu Musa alikuwa anasema, aliambiwa aandike hivi: ukilala na mke wa mtu na mshikwe mkiwa kwa hiyo tendo utahukumiwa. Lakini Yesu anakuja anakuambia aje, wewe hata ukiwaza kulala na mke wa mtu ushahukumiwa. Sasa nani ako na sheria ngumu kuliko mwingine? Musa lazima ushikwe. Yesu anakushika kabla hata hujaenda kufanya hiyo kitendo. Sasa mnasema mko na Yesu na nyinyi ndo mnalala na wake za watu, na nyinyi ni wahubiri. Nyinyi ndo mnalala na watoto wadogo wachanga, na mnasema nyinyi ni manabii. Nyinyi ndo mnafanya the all source of evil, na mnasema mmetumwa. Huyo Yesu mnahubiri ni Yesu mgani huyo? Kwa sababu before ufikirie kwenda kufanya dhambi, unakuanga umetengenezwa hapa na Yesu. So kama uko na Yesu wa kweli, Musa hata muwezi kuzana, hata muwezi ulizana swali lolote, juu Musa ndo atakuja kuhukumu. Amepewa hiyo jukumu ya kuhukumu na sheria. Yeye ndo amekalia hiyo kiti ya sheria. Kwa yenye sasa mnasemanga unafuata sheria. Yeye atakuja anakuuliza, nilisema hii Sabato, niliwaandikia Sabato ni Saturday, nilisema hivi na hivi. Sasa nyinyi mlikuwa mnafuata nani? Mko mnanifuata, mko mnafuata Yesu, mko mnafuata shetani na mababu zenu. Na uko tu hapo ukisema sijui nini. Hebu tufikirieni sana. Tujiite kamkutano, tuulize ni binadamu tutafuata ama ni Mwenyezi Mungu tutafuata? Ni binadamu tutafuata ama ni neno la Mwenyezi Mungu tutafuata? Kwa sababu siku hizi watu wanafuata binadamu. Muhammad alisema, so what? Muhammad my foot. Paulo alisema, so what? Paulo alikuwa binadamu kama mimi.
Hakuna kitu alikuwa amenizidi nacho, kwa sababu yeye si kufanyika, alifanyika binadamu, alikuwa binadamu. Baba yake na mama yake walilishana wakazaa mtoto. That is not the same in the case of Jesus, kwa sababu ni neno lilifanyika mwili ama lilifanyika fresh. The word became flesh and dwell among us. Paul ni wapi alifanyika? Ama ni mama yake na baba yake walilalanisha wakaleta Paul? Muhammad ni wapi alifanyika? Ama ni baba yake na mama yake walilalanisha wakaleta yeye? Ni sheria na Injili, hakuna kitu kingine. Uruke juu, uiname, ubingirike bingirike, hakuna venye utahepa sheria na Injili, zote lazima zifuatwe ama unataka eternal life. Na Yesu ana confirm 17, ukisoma from 17 14 to 19 utaona venye Yesu anaelezea vizuri. Hakuna mwenye anaweza kuja kwa Yesu kama Mungu hajampeana. Aje Yesu anapewa watu na Mwenyezi Mungu. Kupewa watu na Mwenyezi Mungu aje? Anapewa watu wenye wako kwa sheria. Ndio Yesu anakuja anawatengeneza kwa mawazo. Ebu ende uambie mtu hajatahiri ati hata kufanya ngono, ama tuseme aje, mtu hajatahiri ama mtu hana sheria, unaenda kumwambia hata kufikiria kuzini ni dhambi, na hata ujai mletea sheria ya kumwambia aje, si hata kufikiria, ujai mpea sheria ya kumwambia ukipatikana ukilala na mke wa mtu hiyo ni dhambi. Sasa lazima kwanza ajizuie physically, kulalanisha physically, then akijizuia hivyo anapeana kwa Yesu. Yesu anamtengeneza mentally. Ndio Yesu akimtengeneza mentally, hakuna venye atakuwa na mawazo chafu ya kuenda hata kuchukua bibi za wenyewe. Sasa hivi mnasema mko na Yesu, ati mko na Yesu, kuna kakitu kana mko na Yesu, lakini bado mnaendelea kufanya dhambi. Na First John 3:4 inasema mwenye anaendelea kufanya dhambi anavunja sheria zake Mwenyezi Mungu. That means dhambi ni kuvunja sheria zake Mwenyezi Mungu. Ukifanya dhambi wewe unavunja sheria zake Mwenyezi Mungu, na ukivunja sheria zake Mwenyezi Mungu si ni kumaanisha wewe na Mungu hampatani, ni kama maji na mafuta. Na wacha nipeane uoni na andiko. Mna shida, kuna andiko inatumiangwa sana John 4:24. Wakati sasa unaambia mtu anaanza kukuambia God is spirit, we are supposed to worship him in spirit. I agree, totally agree. But what is spirit? Yenye mnashindanga mkiimba imba huko. Hebu tuulize Yesu, spirit ni nini? Ndio ujue hakuna venye utahepa maneno ama hakuna venye utahepa the instruction ama the commandments. What is spirit? Na hiyo ndo watu wengi walikuwa nakataa. Wakisikia ati lazima wafuate sheria ndio wakuje kwa Yesu. Juu walikuwa wanafuata Yesu kwa sababu ya miracles venye mnafanya. Walikuwa wanafuata Yesu kwa sababu walikuwa anaponya vitu vituko tu, anawafeed, miracles ndo zilikuwa tu. Lakini walikuwa wanataka kuruka the process. Sikiza venye Yesu alielezea what is spirit. Ni kitabu ya John. Ndo tukikutana na wewe unianza kuniambia sina spirit. Hebu nielezee ni spirit gani wewe unaongeleanga, ama ni ya ushetani? Kwa sababu hiyo labda ikuwe ya ushetani, kwa sababu Yesu hakufunza mambo kama hiyo. Tuangalie What is spirit according to Jesus? Si according to hiyo mdomo yenu mnakuanga nayo na mtaki kujisomea maandiko, mnatakanga tu mfuate hao wajinga wenye wanafunza Sunday na Friday. What is spirit according to Jesus? Na nitaanza Johana 6 ama John 6:60. Tusome pole pole ndio usiseme ninakusomea andiko moja. Many of his disciples said, "This is very hard to understand. How can anyone accept it?" So kuna kitu ameambiwa na ameanza kulalamika. Jesus was aware that his disciples were complaining. So he said to them, Does this offend you? Then, verse 62, then what will you think if you see the Son of Man ascend to heaven again? Na hapo ni disciples alikuwa anawaambia, lakini kukuwa true disciples, Yesu anakuja anaelezea hapo chini. Tutasikia kwa sababu alikuwa anaongea na his disciples. Na disciples ndo wana believe, lakini the true disciples ndo wana follow what they were taught. Kwa sababu ni wakati yenye alikuwa anasema lazima mkule Yesu mwili na mkunywe damu yake. Wakafikiria ati lazima wakatekate Yesu na wakunywe damu yake, ati hivyo ndo wanaambiwa, na hivyo ndo huo mnahubiriwa. Kula Yesu kama nyama ni kukula sheria, na kukunywa damu yake ni kukunywa Injili. Tuendelee. The Spirit alone give eternal life. Sasa uniambie kama hii ndo spirit mnakuanga nayo ama ni ujinga. The Spirit alone give eternal life. Human effort accomplish nothing. And every word I have spoken to you are spirit and life. Every word I have spoken to you is spirit and life. Sheria ambazo Yesu alisema, hiyo ndo roho na ndo uhai. Hakuna kitu ingine. Yesu si ati ka spirit alikuja na ako kama anaongea akisema ati spirit ni kama hii pen. Hebu tusikie wakati waliambia hivyo walifanya aje? But some of you, you don't believe me. For Jesus knew, sasa hapo ni mabano. For Jesus, mwenye alikuwa anaandika anaelezea. For Jesus knew from the beginning which one did not believe, and he knew who would betray him. Verse 65 inasema aje? Then he said, that is why I said that people cannot come to me unless the Father give them to me. Na Baba ama Mungu alikuwa anapeana watu ambao wako kwa sheria kwa Yesu. Kwa sababu kama ilikuwa opposite venye mnatakanga kufunza, Yesu angeenda kwa watu ambao hawakuwa na sheria. Lakini Yesu alipewa watu ambao wako kwa sheria. After wamesikia hivyo, at that point many of the disciples turned away and deserted him. Then Jesus told the 12 disciples and asked, are you also going to leave me? Simon Peter said, Lord, to whom would we go? You have the word that give eternal life. So the words, maneno yenye inatokana kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndo inapeana eternal life. Ina confirm tu, I'm the way, the truth and the life. Now no one can get eternal life unless apitie kwangu. Apitie aje? Hakuna mtu mwenye anaweza rithi ufalme wa milele kama ana sheria, kama ana injili. Na Yesu hakuvunja commandment hata akimalizia muda wake kwa hii dunia alisema go and make new disciples. Hiyo ni Mathayo 28 ukianza 19 hapo. Baptize them in the name of the Father, that is wafunze sheria. Baptize them in the name of the Son, wafunzwe Injili.
And in the name of the Spirit. Spirit sasa inakuja ikiwa kama ya last. In the name of the Holy Spirit inakuja kama ikiwa ya last, lakini huwezi tangulia na Spirit na una Injili na una sheria. Huwezi tangulia na Injili uende kwa sheria, uende kwa sheria ukuje kwa Injili then umalizie kwa Spirit. Lakini siku hizi mnapata Spirit, hamna Injili, hamna sheria. Hiyo ni ushetani. Na anamalizia nasema, na muwafunze kufuata all the commandment. Hapa niwasomee msiseme niko japa. Unajua sometimes mnakataanga ukweli, mimi hata nacheka. Na ni ukweli hata unajisomea. 28:20 nasema, teach these new disciples to obey all, si moja, all the commands I have given you. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Kama wewe ufunzi sheria, kama wewe unasema ziliisha, si wewe uko peke yako. Juu mwenye anafunza hata watu wapya kufuata sheria zote. Yeah? Kufuata sheria zote, yeye atakuwa na Yesu milele na milele. In short, atakuwa na neno milele na milele, na neno litamuondokea, litakuwa continuous na atapata eternal life. Shalom, shalom. Nadhani kuna mmefanya nini? Na kama uko na swali unaweza tuma hapo kwa comment section. Kama unaweza pinga, unaweza pingana, as long as si maneno yangu nimekuja nayo na si mimi niliandika Bible, unaweza pinga. Bora tu usikie ujumbe. Ukisikia tu hata kama ni dakika moja, that is enough ya kukuhukumu wewe. Si mimi nitakuhukumu, hiyo neno ndo itakuhukumu, kwa sababu ulisikia neno ukapuuza. Shalom, shalom. Mbarikiwe mkikubali kufuata neno. Hakuna excuse. Tukikubali kufuata sheria na Injili, we live a happy life. Once more, kwenye saa hii tuko, in fact we are delaying kuingia kwa ufalme wa milele, na si kwenda mbinguni, kuingia kwa ufalme wa milele. Ndio neno ambalo linasema the righteous will inherit the earth. Si wata inherit mbinguni, huko ni kwa Mwenyezi Mungu. Tunaenda huko kufanya nini? Hii dunia ndo inafaa irekebishwe, na itarekebishwa tukifuata Injili na sheria ya kweli, si vitu kwa zenye zikuja hapa kwa Korani. Mtu alikuja kuongeza maneno yake, si vitu kwa zenye zikuja hapa na Paulo. Sheria iliisha, sheria ilikuwa inapeanwa kwa wenye dhambi. Najua Paulo anasemanga maneno mengine kama mwenda wazimu tu. Okay, tutakuja kumwangalia soon. Yeah. Next topic ni similarities between Muhammad and Paul, or Christianity and Islamic, because they are like this. Ni venye hamjuani, mko hivi. Ni venye hamjuani na mnashindanga tu ni kukemeana na kukejeliana. Mko hivi hivi, Christianity and Islamic hivi. Mbaki na amani hadi the next topic. Shalom, shalom.